Bwana Yesu asifiwe. Somo letu sasa hivi ni ufafanuzi wa silaha sita. Ufafanuzi huu umetokana na somo ambalo tumejifunza siku za nyuma ambalo linasema maombi sio silaha. Tuligusa silaha sita ambazo zimeandikwa katika Waefeso sura 6. Kwa hiyo silaha hizi tulizitaja, ambayo ya kwanza ni kweli kiunoni, ya pili diria haki kifuani, ya tatu utayari upatikanao kwa injili ya amani, ya nne ni ngao ya imani, ya tano ni chepeo ya wokovu, ya sita ni upanga wa Roho. Hizo ni silaha sita ambazo tulizifafanua kipindi kile, lakini ilikuwa kwa ufupi. Hebu sasa hivi nimeomba Mungu anisaidie nipanue kidogo ili kusudi iweze kueleweka. Kama tulivyojifunza hapo nyuma kuwa silaha za Mkristo katika Biblia hazikuandikwa sehemu nyingine yoyote isipokuwa zimeandikwa katika Waefeso sura 6. Hapo ndio tunapata silaha. Lakini leo hii tunakwenda kuchambua silaha moja moja, na sasa tutaanza na silaha ya kwanza kabisa ambayo inasema kweli viunoni. Tunaanza na hii ya kweli viunoni. Tulikuta kuwa silaha hii ya kweli viunoni ni silaha ambayo mtumishi wa Mungu Paulo ameisema, lakini tulijaribu kufafanua kwamba kwa mwili wa mwanadamu kiunoni ni mahali muhimu sana. Tukasema kwamba mtu yeyote ambaye anaendelea kwa umri kuwa mkubwa huwa anaanza kupinda kiunoni. Tukasema ndio maana Paulo ameitaja kwamba kweli iwe kiunoni. Lakini tukaenda katika maandiko ya nyuma tukakuta kwamba tangu siku zile Israeli wanatoka Misri, wakati wanaondoka pale siku zile za mwisho mwisho, walipokuwa wameandaa kondoo wa mwaka mmoja kumla, Bwana alisema katika Kutoka sura 12 kianzia mstari wa 11 pale kuteremka chini, anasema mtamla hivi, viuno vyenu vitakuwa vimefungwa na taa zenu zinawaka na fimbo zenu mikononi, mkijiandaa kwa safari ya kutoka Misri kwenda katika nchi ya maziwa na asali. Sasa hebu tuangalie neno kweli. Kweli ni moja kati ya majina ya Bwana Yesu. Bwana Yesu jina lake mojawapo ni kweli, kwa sababu sehemu nyingine Biblia inasema, Yesu mwenyewe anatamka, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Hapa watu wengi wamekuwa wakichanganya, wanasema Yesu alisema mimi ndimi njia ya kweli na ya uzima. Hapana, si hivyo. Lakini anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, kwa sababu kwa hiyo yote hayo ni majina yake. Yaani njia ni jina lake, kweli ni jina lake, uzima, yote hayo ni majina yake. Kwa hiyo hapa tunashughulikia moja ambayo ni kweli. Sasa Israeli walipoambiwa viuno vyao vimefungwa, kwa maana kwamba safari ya kutoka Israeli ni ngumu na ni ndefu. Kwa hiyo wanatakiwa wajiandae, na Mkristo wa hivi sasa anatakiwa avae kweli, ndiyo itakayompa nguvu ya safari ya wokovu, safari ya kwenda Kanani ya mbinguni. Wazazi wetu zamani walikwenda Kanani ya duniani hapa, lakini sisi tunakwenda Kanani ya mbinguni. Kwa hiyo lazima tuvae kweli. Kwa mfano wale jamaa waliovaa kweli viunoni, nani viuno vyao vimefungwa. Hasa sisi kinachofungwa ndani ya mwili yetu ni ukweli, tuseme ukweli. Lakini ni mtu gani huyu ambaye anakwenda kwenye maombi si mkweli, anabadilika badilika? Tunasema maombi sio silaha kwa sababu wako watu wengi ambao si wasema ukweli, lakini wanafunga na kuomba, tena wana juhudi kubwa, na wengine wana vyeo makanisani, wengine ni watu wakubwa sana, lakini si wa kweli, hawasemi ukweli. Anabadilika leo anasema hili na kesho anasema hivi, lakini anaingia kwenye maombi. Na hawa watu huwahimiza sana watu kuingia kwenye maombi, lakini nikifuatilia andiko nakuta kwamba wale hawaingii kwenye maombi, ila wanajipa tabu bure, wanashinda na njaa, wanapoteza muda. Ndugu zangu, wakati wote mtu anayeenda kwenye maombi anatakiwa huyu awe amesimama katika kweli. Yaani kweli isichezi mbali. Mtu anaenda kwenye maombi anatakiwa awe mkweli, lakini walio wengi ambao sio wa kweli ndio wenye juhudi sana kuomba. Anaweza kupiga hata siku 5 kavu, siku 6 kavu, lakini mimi nasema huyu anahangaika. Ndugu zangu, kuhusu habari ya jina hili la Bwana Yesu, ni kwa mfano mtu anaweza kusema Mungu ni upendo. Mungu si upendo, ila Mungu ni pendo. Mungu si upendo, isipokuwa Mungu ni pendo. Yaani yeye mwenyewe ndiye pendo. Inafanana na ile ya kwamba sio njia ya kweli, hapa njia na kweli. Au akisema upole na kiasi, hilo nalo huchanganya watu. Katika tunda la Roho, upole, kiasi. Pale mwisho pale ni upole na kiasi.
Sio upole kiasi. Watu wengi wanafikiri kwamba tunda la Roho ni upole kiasi. Tunda la Roho si upole kiasi, lakini tunda la Roho ni upole na kiasi. Ni vizuri kuyachanganua mambo namna hiyo, kwa sababu unaweza ukapata tafsiri ambayo sio. Hebu tuangalie katika Injili ya Yohana sura 4 mstari wa 23, Biblia inasema hivi: lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Ndugu zangu, maneno haya Bwana Yesu anayozungumza akiwa amekutana na mama yule Msamaria aliyemwomba maji. Alipomwomba maji akamwambia, sisi hatuchangamani, ninyi na sisi hatuchangamani, unaniombaje maji? Akamwambia, laiti ungalijua karama ya Mungu, ungeniomba mimi maji nikakupa, ungekunywa maji ambayo hutasikia kiu tena. Akashangaa, wewe unipe maji, wewe utatoa wapi? Kisima hiki ni cha babu yetu Yakobo. Lakini sio hivyo tu, ninyi na sisi hatuchangamani, unawezaje kuniomba maji? Akamuuliza, una mume? Akasema, sina mume. Akamwambia, umesema vizuri, huna mume. Una waume watano na huyu yule naye sio wako. Hapo ndipo alishtuka, akaona huyu amejuaje mambo ya maisha yangu? Mbona unaongea kama nabii mmoja? Hayumkini wewe ni nabii. Wapendwa, hapo ndipo alipoanza kumthibitishia. Lakini kwa kifupi ni kwamba kweli ndiyo jina lake. Na Kutoka 12, tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mkononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Wakristo wengi wanajuhudi sana katika kuomba, wanaomba sana, lakini ndugu zangu, nimeona mambo mengi sana, labda nishuhudie kidogo. Kuna ndugu fulani walikuwa wanapenda maombi sana, na maombi waliokuwa wanafanya walikuwa wanaenda milimani, lakini hawa ndugu hawakusimamia kwenye neno. Wao walichojua ni kufunga na kuomba. Tena wapi? Milimani. Ni vijana ambao mimi nilikuwa nawafahamu, lakini wakawa wanaenda milimani. Siku moja wakiwa milimani wanafanya maombi ya mikesha huko, walimuona mtu mrefu sana ametokeza. Huyu mtu mrefu ana kanzu ndefu, lakini huyo inaonekana miguu yake, lakini kichwa chake hakionekani. Akatoa sauti, wanangu, wanangu, mimi ni Yesu, niabuduni. Anawaita kwamba mimi ni Yesu, mje mniabudu, kwa sababu hawakuwa na neno la Mungu. Kwanza walimkagua miguu yake, wakuta miguu yake kama vile imepakwa majivu, imepakwa majivu miguu yake, lakini kanzu yake ilikuwa ndefu, haifiki chini, lakini miguu yake imepakwa majivu. Sasa kama wangekuwa ni watu wa neno, wangejua kwamba huyu ambaye anajipigia debe kuabudiwa, huyu hawezi kuwa Yesu. Lakini atakuwaje Yesu naye hata kichwa chake hakionekani? Tena alivyowachanganya akawaonyesha na majeraha. Jamani, mnaona majeraha ya misumari mikononi. Wapendwa, malaika wa giza hujifanya wa nuru. Watu wanatakiwa kulijua neno, watu wanatakiwa kusimama sawa sawa. Kumbe wale vijana waliingia kwenye maombi, wametoka kanisani kwao, wana migogoro mikubwa, wana migogoro mikubwa na uongozi wa kanisa, wana migogoro mikubwa na mchungaji au wachungaji wa kanisa lile. Lakini pamoja na migogoro walionayo hawajaiweka sawa, wameingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba milimani. Wakaenda wakapiga magoti kwa lile dude wakaliabudu. Wapendwa, inasikitisha kwamba baada ya pale tukio lile, walikuwa watu wanne walikimbia, walitoka pale hawakurudi nyumbani. Wengine walikamatwa wakiwa na hali mbaya, wakafa wawili. Mmoja alichanganyikiwa akili, haikujulikana kama alipona. Lakini ndugu zangu, tunapaswa kuwa watu wa neno, sio watu wa kuomba tu. Na kuwa mtu wa neno, neno ni kusimama katika kweli ya Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Paulo katika Waefeso anaposema kweli viunoni, maana yake ni hiyo kwamba wanatakiwa watu wasimamie kweli. Hata wana wa Israeli waliambiwa vile vile habari za kufunga, kujiandaa, yani kujiweka tayari. Vivyo hivyo na safari ya wokovu ni ngumu vile vile, ndugu zangu. Tunatakiwa kusimama sawasawa na kujiandaa kwa ajili ya safari hiyo ngumu. Hebu tuangalie katika Zaburi ya 50 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Ndugu zangu, wewe unafunga na kuomba, lakini hutoi hukumu ya haki, husemi ukweli, unadhulumu. Hata ukienda kukopa hulipi. Umekuwa mtu wa kuhamisha maneno, unasababisha vurugu katika jamii, lakini unafunga na kuomba. Ndugu zangu, maisha yetu yanasema sana kuliko maneno yetu. Mimi najua hata unaposhika Biblia unaenda kanisani, wale wanaokuona majirani wako wanaosema, ah, huyo yeye hana haja ya kwenda kanisani, anapoteza muda tu, wanatujua. Lakini wako wengine wakikuangalia tu wanasema huyu yeye ni sawa. Nuru yenu iangaze watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo Zaburi ya 50 ndio anasema wewe una nini kuiweka sheria yangu kinywani mwako? Hutendi haki, husemi ukweli.
Sasa inakuwaje wewe ni Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo tumemaliza somo hili. Kipengele namba 1 kinasema kweli viunoni.